Sawa Nganga.
Kwa sawa?
Twende.
Sawa. Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Leo nataka tu kuwafahamisha neno mbili tatu kuhusu mambo ya ambayo naye tuendelea tunayefanya hapa Nairobi. Nasikia kuna mkubwa wa vijana, PS wa vijana Bwana Fikirini Jacobs, ambaye amechinja rafiki zake, mmoja wa marafiki zake wale ambao hushirikiana nao kwa mambo isiyofaa, mambo ya ukora ile ambayo inaendeshwa na serikali ya Kasongo, serikali ya wakora, waizi na wanyanyasaji, serikali ambayo imenyanyasa vijana wengi, imeua vijana wengi bila sababu. Mpaka jana juzi bado ulikuwa unaona vile ambaye vijana wanaendelea kufa katika utawala ya Bwana Ruto. Hakuna mahali ingine ambayo tunaweza uliza ila kusema tu mambo ambayo yanayofanywa inafanywa na Mheshimiwa Ruto na watu wake ambaye wanafanya hizo vitu vipindi, kisha baadaye wanawachinja. Bwana Fikirini Jacobs, naona ni kama jambo ambalo umefanya ilikuwa ni jambo ambayo ilikuwa unakusudia kufanya hivyo, kwa sababu wao vijana umewaalika, umekaa chini nao mkakubaliana na ukaingia kwa mfuko kwa baadaye shilingi 10,000, kisha baadaye mkaanza vita katika hiyo kazi ambayo unayefanya ambayo ni kazi chafu. Waelewa kwamba hata Yesu Kristo alisemanga jambo ambaye naweza kukumbusha katika Biblia inasema kwamba mambo yote ambayo mnafanya chini ya meza huwekelewa juu ya meza, na ile ambayo mnafanya kwenye giza siku moja hutokea mwangaza na mambo yote yanaonekana. Kama tungekuambia hapo awali kwamba wewe ni mtu mkora, lakini unajidai kwamba ni mtu wa maana, ndiyo kijana PS mdogo, ungesema kwamba tunakuonea ama si wenyewe tunakusingizia. Lakini mpaka hapo tumefika, tumeelewa kwamba kila mtu amekuona ukweli mahali ambayo amesimama. Ni kwamba hao vijana ambao unasema kwamba ni goons ambao waliingia katika kangari, mbona wajaingia kwa ngari za ma-PS wengine? Na hapo kuna ma-PS wengi. Hii mambo ambayo amefanya ni kitu ambayo huwezi sema kwamba ati ilikuwa kibahati mbaya. Hii ni jambo ambaye walikuwa wanadai haki yao, na kama mmekubaliana shilingi 100,000 ungestahili basi kuwalipa shilingi 100,000, kwa sababu ni jambo ambayo mlikuwa mmekubaliana nao na huwa unashirikiana nao kwa mambo hii ama ile ingine. Kama ingekuwa ni watu ambao wamekuja kibahati mbaya ingekuwa afadhali, lakini hii ni kitu ambaye mlikuwa mmeshakubaliana vizuri na ni kitu ambayo unajua ilikuwa inastahili kuwa. Na kama mmetofautiana kwa mambo ya pesa, basi na ungestahili msuluhishe tu chini ya maji, kama vile ambavyo mlikubaliana chini ya maji. Kwa sababu sasa, hebu niambie sasa, mauti ikifika wakati wa mauti, vile ambayo utajua.
Hiyo ndio kitu ambayo na Ruto kama Mkristo alijiita Mkristo. Akiingia kwa uongozi wa Kenya walikuwa wanafikiri yeye ni Mkristo. Inafaa ajue kwamba inafaa vitu zifanyike hivyo kisheria. This lawlessness, the lawlessness that is being perpetuated by the government of Dr. William Samoei Ruto is leading this country into the wrong direction. Is making Kenya a banana republic, a lawless republic. It must be stopped. Bwana Ruto, turudi kwa katiba ya Kenya. Wewe ni rais wa Kenya. Ambia watu wako kwa serikali wazingatie katiba ya Kenya. Ambia polisi washike mtu, wampeleke police station, wapeleke kotini. That is the law. Anything else is a crime. Na hao watu ambao mnatumika kufanya vitu kama hizo, wale ambao mnatumika kufanya vitu mbaya kama hizo, you must know that mnaweza tumika leo kuteka watu nyara na kuwatocha. Mnaweza tumika leo, lakini mjue kwamba na sisi tumekuwa hii Kenya tunajua Mungiki ilitumiwa na serikali ziliokuweko huko nyuma. Mungiki walitumika wakauawa wote na hiyo serikali. Wale ambao waliua Robert Ouko waliuawa wote na hiyo system ambayo iliwatumia. Wale ambao waliua Jacob Juma waliuawa wote na hiyo system ambayo iliwatuma. Wale ambao mnatumika kama killer squad katika hii nchi, uwe ni polisi uwe nani, you are being used as a killer squad. Siku itafika, because you are a living witness, the system does not love a living witness. The system that is using you will eliminate you. It will eliminate you.
System ambayo inakutumia, it will eliminate you. Do not commit crimes against your fellow citizens. Wale ambao mnatumika kama goons, the system that is using you will eliminate you one by one. Kwa sababu wakati unaambiwa, wakati mkubwa anasema tafuta magoons, iko kitu moja mkubwa anaulizanga, nao magoons unipe namba zao za simu na majina zao. Hiyo list mnafikiri inaenda kufanya nini? Inaenda kuwekwa so that ile siku sasa mtakuwa mmemaliza kazi yenu na inafaa mkuwe eliminated, mnakujuanga mmoja mmoja, mnasikianga tu fulani alipotea, fulani alipotea, fulani alipotea. I'm just educating you wale ambao mnatumika kama goons. We have been in this country, we have seen mili zilipatikana huko Ngong Forest, mili za Mungiki wengi wengi, zingine zimekuliwa na hyena. So mimi nataka kuambia Dr. William Samoei Ruto, your priorities are wrong. Kama tuna allocate State House 18 billion, State House tunaipatia 18 billion Kenya shillings. Kwani hii State House ni nini hapo? Kuna hospitali hapo State House ama kuna nini ambayo inakula 18 billion? 18 billion. Lakini pesa ya kutengeneza overpass ambayo Ruto alikuwa analaunch hapa Ngong Road overpass tunakopa 3.8 billion. Hatuwezi kata kwa ile State House tujenge overpass 18 billion, na Uhuru alikuwa anatumia 6 billion akiwa president, alikuwa anatumia 6 billion State House. Na Ruto alikuwa tuambia Uhuru alikuwa mlevi na alikuwa mvutaji wa bangi. Kama Uhuru alikuwa anakunywa the expensive whiskey in the world na alikuwa anatumia only 6 billion. Sasa huyu Mkristo ambaye anakunywa Del Monte na chai anatumia 18 billion. Kwani Ruto unakunywa Del Monte paketi ngapi kwa siku? Zinakunywa 18 billion. Mimi nataka niwaambie hivi na namaliza kwa kusema hivi, siku itafika. This country is ours and we love it. Na hii nchi, kwa sababu mnajua persuasion it has failed. When dictators fail to fail, when dictators realize that people can no longer be persuaded, madikteta wakijua kwamba persuasion can no longer work, dictators resort to intimidation, torture, detention without trial and extrajudicial killing. Sasa Ruto saizi amegundua kwamba persuasion haitamsaidia tena. Amegundua persuasion haitamsaidia tena. So they have resorted to abduction, unlawful detention and torture. Angalia zile vitu ambazo zinafanyika Ol Kalou sahi. People in Ol Kalou, there is terror in Ol Kalou because Ruto has known kwamba Ol Kalou imeenda. So they have unleashed terror on innocent citizens in Ol Kalou. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Mambo ya Ruto kwenda nyumbani imekamilika. Ruto bado ako kwa ofisi for 13 months and 9 days. 13 months and 9 days. Ruto bado ako kwa ofisi for 405 days. Ruto bado ako kwa ofisi for 9,700 hours. Ruto bado ako kwa ofisi for 30 million minutes. Ruto bado ako kwa ofisi for 60 million seconds. Contract ya Ruto inaisha tarehe 10 August 2027 saa 5 na dakika 59 usiku. Asanteni na Mungu awabariki.